Wenzangu hamjambo. Mimi nasimama hapa kama Mkenya aliyefurahi. Mimi nimezaliwa 50 years ago. I was born 50 years ago. Mimi nimeona serikali yote ngapi? Unaona vile kuna vijana hapa wameona tu serikali moja. Wanakuja hapa na uchungu. Oh, anaenda lala njaa kwa sababu ya hii serikali. Wewe laumu baba yako. Kama baba yako alikuwa anacheza twist, wewe laumu baba yako. Kwa sababu huwezi sema unataka kushiba hii serikali ya miaka 2 na baba yako amekuwa serikali 6 kama mimi. Kama mimi huwezi ona mtoto wangu hapa anakuja anasema, hey, I'm embarrassed because of this government. Blame your father and your mother. Kuna watu waliingia kwa ndoa wakaanza kukula raha. Unaona wamama wakuli raha, wanafanya bidii. Wakati wataenda nyumbani watoto wao watakuja hapa kupiga kelele. Kwa hivyo mimi sijaona serikali imefanya kazi kama hii. Tunaenda ku extend railway. Railway ilipelekwa kwa kichaka. Vile seneta wangu amesema barabara inaitwaje? Dual carriage ilienda mpaka msituni. Reli ilikuwa imepelekwa mpaka msituni ikawachwa. Sasa tunapeleka Kisumu, tunakata inateremka Malaba, inaenda mpaka Kampala, inaenda DRC mpaka mwisho ya dunia. Hapa tunataka kuweka njia inaitwa one way mpaka Malaba. Tunataka kuweka expressway kutoka hapa Nairobi mpaka Mombasa. You see, tutakuwa tunapita juu. Kuna mtu anayepita expressway? Unapita juu. Kwa hivyo mimi napenda kuwaomba hivi wamama wenzangu.
Point of order. Point of order. What's your point of order, kijana?
Point of
Point of order.
I want to give a point of order. Mr. Speaker,
I also have a point.
I want to inject. First of all, hakuna wamama hapa. We are all Senate. Hakuna mama ndani ya Senate. Second of all, don't talk about expressway. That is a private entity. We want something a governmental.
What's your point of order?
My point of order is to seek clarification from the honorable member. He has used a statement saying that wamama wenzangu. I just want him to expound on that and tell us whether he's male or female. Thank you.
Mr. Speaker, I think Senator hakusikia mzuri. Nilisema wamama wa mama wenzangu. Yaani hata mimi niko na mama kwa nyumba na niko na bibi. So when I see these senators, I'm happy because wanaleta maisha duniani. Jambo la pili nataka kuelezea senator. Expressway hata kama ni private entity, it is in Kenya. Huwezi sema Muhindi atatoka India kuja atumie. We are the Kenyans we are using. Na inaitwa PPP. Kwa hivyo maneno ya point of order sitaki, I want to inject. Nataka kuelezea Wakenya vile serikali ya Ruto inafanya kazi. Mr. Speaker, siku hizi hata sikuli lunch na shiba tu. Unga iko kila mahali. Sioni mtu akitembea na sufuria. Hao watu wameshiba, unaweza kufikiri ni mimba, hapana, ni kushiba. Ukiangalia anatembea wameshiba, si ati ni kushiba. So mimi nasema hivi, kama kuna serikali mimi nimeenjoy. Nimewaelezea nimekaa serikali tano. Tano. Mimi hii serikali nimeenjoy. Na president anaenda kupunguza rent. Affordable houses. Nairobi we shall not be going to pay rent. Utalipa rent. Wanaume wao bibi zingine wengine msikuwe na uoga. Sasa hakuna maneno ya rent. Wamama sasa nyinyi hata mnaweza tafuta mipango za kando. Msikuwe na wasiwasi.
Senator oye. Huyu senator ako kwa floor anatuambia nini? Ako kwa mada ama ametoka kwa mada? Eh? Mr. Speaker, please. Point of order, huyu jamaa kae chini.
Protect our
Senator, Speaker, let me finish my time. I still have 3 minutes. Serikali ya William Ruto, watoto sahi, we are going to make education free. In the next election, tunaenda kufanya education from nursery to university. Mlikuwa mnalia mnasema watoto hawapati help. Sahi hakuna mzazi analia, mimi niko na mtoto ashapata help. Watoto hata wale wako hii college ndogo ndogo, sahi wanapata help. Tuko hapa na mwalimu atatuelezea. Hakuna government inafanya kazi kama hii. Ile serikali nyingine ilikuwa rege na nini na nini, hiyo ni serikali iliturudisha nyuma. Kuna groupings, watu wanajigroup. Kuna watu wanajigroup. Wanasema wanataka kufight government. Hao ndio watu walikuwa na benefit na NHIF. Hata hospitali zao tumeambia tuwale funga, funga, funga. Ndio wanapiga kelele. Na tumesema mkiendelea kupiga kelele tunataja. Hata Sifuna hapo na hospitali yako wanataka zifungwe. Ina natembea hao wanaongea.
Hao ni watu walikuwa macartels. Na tangu Natembeya atoke kuwa regional commander, sasa hii hata hakuna wizi ya ng'ombe mahali mimi natoka. Siku hizi ng'ombe tu zinatembea hata usiku tufungi, zinazunguka tu. Tumerealize hivi zinatembea ndio alikuwa mwizi. Eh? Kwa hivyo tunasema hivi, kama kuna serikali imekuja kusimama na mwananchi wa kawaida. Mimi nilikuwa na ng'ombe 100 wakaiba zote. Sasa hii Ruto ameanza kuturudishia ng'ombe. So Natembeya, msikubali hata akiomba kiti ya gavana Trans Nzoia, kama ni mtu ya gavana, piga aende nje. Mbona wizi ya ng'ombe itarudi?
Hiyo ni uongo.